Wakati uko kwenye kuabudu, sema amen. Kule kwenye kuabudu ndio tunakutana na Mungu, sema amen. Kwa sababu mtu yote anayeabudu katika roho na kweli, sema amen, mbingu huwa hazigomi kufunguka. Sasa mbingu zikifunguka, akishuka mwenyewe mzee wa siku, sema amen. Wewe unaweza ukawa unafikiria ni habari ya blouse unaotaka ubarikiwe leo ibada ya leo. Kumbe Mungu anasema sio blouse, mwaka huu nina mpango wa kukupa kiwanja. Anasema mambo yale ambayo akili zetu hazijawaza wala hayajaingia kwenye mioyo yetu ametuandalia. Sema amen. Ili ukutane nayo, anza kwanza kujiruhusu wewe ukutane naye. Na ni wapi kuruhusu roho yako inapokuwa ibadani, asilimia zote imwabudu. Na ukitaka ufanikiwe kumwabudu katika viwango hivyo, usikumbuke maisha unayopitia. Amen. Yohana sura ya 4 mstari wa 23. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tukisema tunaabudu, hebu abudu. Tukisema unamsifu Mungu, msifu Mungu. Haleluya. Hivi wangapi ukiwa unaabudu huwa inawezekana unalia machozi siku nyingine imekutokea? Nyosha mkono. Unasikia unabubujika na hujui kwa nini. Sasa nataka tukitafute chanzo cha kububujika wakati tunaabudu. Kilipuzi, sema kilipuzi. Ni ile deni ya nyumba au ni Roho Mtakatifu? Amen. Kuna kitu kinakusumbua mpaka kimekufanya sasa. Kuna tofauti ya kulia kwa sababu una huzuni na majonzi ndani na kulia kwa sababu Roho wa Mungu amekamata nafsi na moyo vimwabudu. Sema amina jamani. Naongea hii habari ya kumsema, ya kumleta Roho wa Mungu ndani yako. Lengo ni nini? Tukutane naye kwenye ibada. Maana tukifanikiwa kukutana na yeye, amejibu mahitaji yetu. Akija kwenye ibada yetu, ameshughulika na magonjwa yetu. Ndio maana akasema mtafuteni kwa bidii. Tafuta ufalme. Haya mengine yatazidishwa. Yapi? Amina. Ni hayo unaofikiri yanakusumbua. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Maana akasema vita sio yenu, vita ni ya. Sasa sisi ndo badala yake tunapigana vita, tunaambia Mungu weka pembeni, mimi nataka nikusaidie leo. Sema amen. Haleluya. Sema Roho Mtakatifu, nisaidie, niwezeshe kukuabudu katika roho na kweli. Sema amina. Haleluya. Una amani? Wangapi wakati unaomba ama unasoma Biblia huwa kuna jamaa pembeni anakaa na kukumbusha vingine ambavyo havipo kwenye hilo zoezi unatakiwa ulifanye hapo? Umeelewa? Bwana asifiwe. Kuna jamaa mwingine anasikia anaingiza mawazo pembeni hapo hayafai kwa wakati huo. Sema amina. Ninapomalizia, nini kitakusaidia kuwa katika hali ya ibada hiyo inayoitwa roho na kweli? Sema amina jamani. Kama wana wa Mungu, Yesu ametupa kanuni. Na kanuni kubwa, amen, ni nguvu ya msamaha. Kwa sababu ukiwa na makorokoro kwenye moyo, hauwezi kuwa na moyo unaoabudu. Huwezi kuwa na moyo unaoweza kumwabudu Mungu. Ibada inafanyika rohoni, lakini lango ni moyo. Moyo ukiwa umebeba vitu havifai, sema amen. Moyo ukiwa na makelele, sema amina, hauwezi kumwabudu Mungu katika roho na kweli. Na saa nyingine hayo ni mafurushi, ni mizigo hiyo. Yesu kasema leteni hiyo mizigo kwangu, wewe umeing'ang'ania. Sema amen. Amen. Kwa geukia jirani yako mwambie samehe ukiwa na neno juu ya mtu. Na kama kuna mtu una uchungu naye, samehe. Hata kama ni jana alikutenda, samehe. Majuzi kati nimekutana na mtu tukawa tunaomba. Sasa mimi kila tukiomba nasikia samehe. Amen. Nikamwambia dada samehe. Ah basi, siwezi kabisa, na hata nikisamehe niambie tu hapa hapa pastor, simtaki tena. Amen. Nikamwambia ukishasamehe sio ile ya huku, samehe lakini sitakusahau. Amen. Hii unasamehe alafu unamkumbuka tena. Haleluya.
Amen.
Nikasema basi wewe niombee tu.
Ilikuwa kazi kwanza kufukuza pepo la uchungu, sema amen. Then umsaidie kusamehe. Kwa sababu ya kushikilia watu mnaalika na wageni wengine wanakuja kukaa hapo, sema amen. Wanazalisha vitu vingine. Kwa sababu nilivyopiga pepo la uchungu, nimetamka hivyo kwa jina la Yesu, pepo la uchungu toka. Sema amen. Pa. Aliponyanyuka anambia sasa uko tayari kusamehe? Eh, niko tayari kukusamehe. Amen. Akirudi mtakaa muongee, ngoja nikaongee na mama mkwe. Sema amen. Unaona tumeshasogea hatua moja. Sema amen. Yes, sitaki kusamehe. Kwa mikwala mingine hii saa nyingine jamani, kuna mgeni anasema ndo anaongea, nafikiri unaongea na mtu kumbe kuna mwingine anasema. Kwa langu kabisa la kwenda hapo viwango vya kuabudu ni moyo ambao uko sawa sawa mbele za Mungu. Amen. Jamani, naongea habari ya kumuona Mungu hapa. Ili ibada yako isiwe ya hasara. Kila unaposogea mbele za Mungu kwa ibada, hiyo ibada iwe na kitu imeongea mbele za Bwana. Amen. Kama kuna vitu nimejifunza, Mungu ni wa upendo sana. Popote watu wanakusanyika wakimuita, yeye huwa anahudhuria hiyo ibada. Yaani ni wa upendo kweli. Ila akishakuja mmemuita na nguvu kubwa, anapoanza kukagua mtu mmoja mmoja amhudumie, anakuta anagoma. Mageti yamefunga. Pita kwa yule hapa kwangu usiingie. Sema amen. Kwa anatusaidia, tafuta kwa bidii kuwa na amani na watu wote na huo utakatifu. Sema amen. Sema Roho Mtakatifu, nisamehe nikiwa na neno juu ya mtu, nisamehe. Damu ya Yesu nitakase, niondolee hali ya kibinadamu, hali ya kimwili inayonishinda ndani yangu, inayonizuia kuona utukufu wa Bwana. Nitengeneze Roho Mtakatifu, nifinyange, nifinyange. Nataka nikuabudu katika roho na kweli, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Sauti yako kama umesamehe kweli iwe kubwa, katika jina la Yesu. Amen. Amen. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Ukikaa na jirani yako unaona akiomba atoe sauti hana kiti. Asikuzuie yeye kupokea leo. Sema amen. Nataka utoe sauti yako. Sema kwa jina la Yesu. Bado hiyo sauti, sema kwa jina la Yesu. Mimi ni askari wa Bwana. Mimi ni mwanajeshi wa ufalme wa mbinguni. Sema leo.